Maana Yesu anasema ingia katika chumba yako, funga mlango, usali. Yenye Mungu anataka tu kujua uhusiano yake na wewe iko namna gani. Na sasa ni wakati wewe kusali, na katika hiyo hali ya kuomba unajenga urafiki na Mungu. Na tena ni wakati wa kuonyesha kazi ya huruma, yaani kuwasaidia wale ambao wako na shida mbalimbali katika maisha yao, kwa sababu sisi wote ni wana wa Mungu. Tunahitaji vile vile kuhakikishia kwamba tunapoendelea kuishi hapa duniani, unapokuwa na furaha, vile vile dada yako, ndugu yako, jirani yako vile vile ako na furaha. Sasa ni wakati ya kutoa huruma, kuonyesha huruma kwa wengine na kuwasaidia wengine. Basi tunapoanza hii kipindi, tunaanza kupitia kwa majivu. Tunakumbushwa kwamba sisi tulitoka mavumbini na vile vile tutarudi mavumbini. Basi Wakristo, tuanze Kwaresima, na baada ya Kwaresima jenga urafiki na Mungu. Na kujenga urafiki na Mungu inategemea uhusiano wako na jirani yako, uhusiano wako na ndugu yako, uhusiano wako na jamii yako kwa jumla, uhusiano yako na marafiki zako. Hiyo kama unajenga urafiki safi na wengine, basi umejenga urafiki na Mungu vizuri sana.